Yes, kwenye Bona Exclusive, mimi naitwa Saleh Classic, tuko na mwandishi na mtangazaji mkongwe sana wa zamani hizo. Kama ulikuwa unafuatilia kwenye magazeti, jina la Imelda Mtema lilikuwa sio geni, kwa sababu trending stories zote za mastaa zilikuwa zinatoka kwake. Tokea ameanza mpaka sasa hajawahi kuchuja, yupo na ana matukio ambayo yamefanya watu pia sasa hivi kuweza kumfuatilia kwa karibu na hata sisi kuweza kumtafuta. Kama umekuwa ukifuatilia kwenye mtandao wa kijamii, hususan siku ya jana kuliibuka story kubwa ambayo Wema alielezea jinsi ambavyo anatamani ama anapenda kupigwa na mpenzi wake, lakini kimahaba. Story ikawa ni vingine zaidi, makaburi yakafukuliwa. Picha aliyokuwa anamuonesha Wema alipigwa hivi, na Imelda aliposti akasema kwamba alipiga mwenyewe kwa mikono yake. Atuelezee story ilikuwa ni vipi, tuko naye hapa leo. Da Imelda, vipi?
Ah, safi Salehe, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Kwa poa, Bona wanasemaje?
Bona poa. Labda Imelda, kuna mtu maybe alikuwa anakusikia kitambo hicho sana. Tokea umeanza kazi mpaka sasa leo upo kwenye Bona, ni takriban miaka mingapi?
Ah, sasa hivi nimetimiza miaka 21.
21. Hebu turudi nyuma kidogo kwenye historia yako ya uandishi. Yaani ilikuwa kuwaje ukazunguka mpaka ukaanza kazi ya uandishi na ukaanzia wapi na mpaka sasa hivi uko wapi?
Ah, kiukweli mimi kazi ya uandishi nilikuwa naipenda tangu zamani. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa na ndoto nacho tangu nasoma nafikiri primary. Na nilikuwa napenda sana kusikiliza redio, nikisikiliza vile vipindi vya Radio Tanzania wanavyoongea. Nikaja nikawa namsikia sana Amina Chifupa, nikawa napenda, nikawa naleta zile fikra, mimi ndo niko pale studio. Yaani nilikuwa napenda sana sana sana. Yaani hata kukaa pembeni kusikiliza vipindi mbalimbali, watu wanavyoongea, naweza kusema jamani, kwa hiyo hapo wanatangaza kutoka hapo wanaenda. Kwa hiyo nikawa ninaishi na ndoto hiyo. Lakini nikasema mimi ndoto ninatamani nikamilishe, natamani niitimize kama Mungu. Nikawa sasa wakati nasoma sekondari nikaanza kusoma magazeti ya kampuni ya Global, na ndio nilivutiwa nayo sana, ingawaje nilikuwa sijui kama naweza siku moja nikaingia kufanya kazi pale. Na pia Eric Shigongo alikuwa ni mtu ambaye ananiinspire sana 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 kupitia hadithi zake. Nikasema hivi, siwezi, naweza nisifanye naye kazi, lakini ipo siku nikiwa huru naweza kutembea, maana zamani nilikuwa nasoma, naweza nikatoka mwenyewe nikaenda sehemu fulani, basi nitaenda siku moja kwenye ofisi zake angalau tu nimwambie nasoma mambo yako, nasoma habari zako, nasoma vitu yani hicho. Lakini mimi ninachoshukuru Mungu kwamba niliishi kwenye ndoto zangu, na ukweli kabisa sehemu ya kwanza kufanya kazi ilikuwa ni Global, na mpaka leo sijawahi kuhama Global. Miaka 21 niko ndani ya Global.
Ilikuwa mwaka gani wakati unaanza Global?
Nilianza Global mwaka 2001.
Mlianza kwenye upande wa magazeti na sana sana pale ilikuwa unaandikia gazeti gani na gazeti gani?
Pale nilikuwa naandika magazeti yote, magazeti ya udaku ambao sasa hivi watu wanapenda kusoma magazeti pendwa, lakini mimi kiukweli jina la udaku ni jina ambalo nalipenda sana, kwa sababu ndo tulikuwa tunaweza kufukua mambo yaliyojificha kwenye kona kona, kwenye mashimo, na hatimaye tunayaleta wazi tena yakiwa yako yamekamilika. Wengi walikuwa wanaona kama labda udaku ni udaku tu, unakurupuka unatoa. Nilikuwa napenda sana, ni kwa sababu mimi hata kusema magazeti pendwa, mimi ninatamani sana sana ni udaku, kwa sababu ni kweli kabisa tulikuwa ni udaku ambao umejitosheleza. Unaenda kutafuta story, unapata, lakini pia unapata na evidence. Yani kila kitu unakileta pale kinakuwa kimekamilika. Yaani ukurupuki unaweka pana. Ndicho kilichofanya, na nikili pale ambapo watu wanaita udaku, mimi ndo kumenikuza, kumenilea, kumenifanya niweze kufanya kazi yangu vizuri sana. Na mpaka leo hii niko pale, sijawa na fikira ya kutoka kwenda sehemu nyingine yoyote.
Okay. Imelda, kipindi ambacho ndo mnafanya kwenye magazeti ilikuwa utafutaji wa story ni mgumu sana tofauti na saizi, kwa sababu kuna mitandao, kuna source wengi. Natamani pia ungeshare experience na sisi, kipindi chenu ilikuwa utafutaji wa story upoje? Story ilikuwa source mnazipata kupitia vipi tofauti na saizi ambao tumerahisishiwa Instagram?
I say, mimi naomba nikwambie, zamani ilikuwa unatafuta story kwa shida sana. Kwa shida sana. Yaani unaenda labda tuseme unaenda Kaole kwenda kutafuta habari. Unakuta labda wameanza mazoezi mapema saa 5. Unasubiri mazoezi kuanzia pale saa 5 wamalize, wanamaliza ngine saa 9, 11 huko. Wewe uko pale pale, uanze kumuomba msanii ufanye naye interview, akubali. Maana zamani kwa ni magazeti tu, hakuna si ma WhatsApp, hakuna mtandao wa kijamii, hakuna si, yani ulikuwa ni wewe na gazeti. Na baada ya pale ukishamaliza kufanya naye ndo akukubalie.
Akishakubalia ndo uende ukafanya. Kwa hiyo ilikuwa tuna ugumu sana. Kwa hiyo ulikuwa unaipeleka habari, umeihangaikia. Yaani unaweza ukamfuata Johari umfanyie interview, huwezi amini, Saleh. Mnazungushana wiki mbili akupe story.
Na labda kuna mtu hayupo kwenye sehemu ya mazoezi ama msanii unahitaji kumtafuta, naye huyu ilikuwa situation ipoje ili uweze kumpata?
Kwanza zamani tulikuwa tunaenda tu, hakuna simu wala nini. Msanii anakuta ameamka huko mlangoni kwake. Hakuna simu, hakuna nini. Yuko mlango, yani ameshafika, yani umeshafika mlangoni kwake. Akiamka sasa ndio uanze kumwambia mimi nimetoka wapi, akubali kufanya. Kwa hiyo kuna mawili, akukubalie, kuna mawili akufukuze, yote yalikuwa ni ya kwako.
Okay, matukio yanawezekana ni mengi ushakutana nayo katika utafutaji wako wa story. Ni yapi na yapi?
Matukio mengi. La Aisha Bui ilikuwa ni tukio kubwa sana. Ile alinikimbiza na kisu, bonge la kisu kutoka Mwenge kijijini mpaka ofisini. Kisu kilikuwa chapata hapa. Na mpaka leo hakijawahi kutokea hicho kisu, sijawahi kukiona. Hata nikipita sokoni sijawahi kukiona.
Ilikuwaje story yake mpaka akakufukuza na kisu?
Okay, ilikuwa ni mambo tunaenda kumfuata kipindi kile, mambo tembea na mpaka njia hivi na hivi. Basi sisi tunaenda kugonga madirishani, ngongo mwenyewe kalala. Anisiki ngongo ngo, tukaondoka, tukafika ofisini wakasema bidi mrudi tena mpaka mumpate. Tukaenda tena ngongo ngo dirishani. Akasema we nani? Nikamwambia, akasema haya nakuja sasa hivi. Tukasema basi leo tumepata story. Kumbe tunaposema pata story, kafungua mlango ana bonge la kisu. Tulianza kukimbizana sasa, huyo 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 huyo, mpaka nimefika sehemu alikuwa anakimbiza mawe, anakimbiza mawe, anakimbiza mawe. Kwa bahati nzuri mimi nikawahi kufika ofisini, nilikuwa nakimbia, nilikuwa mwembamba. Nimefika, lakini mwisho wa siku unajua kila kitu ambacho kina changamoto ndo kinakuja. Lakini tukaja kuwa watu wazuri sana, marafiki wazuri sana na Aisha Bweti. Na unajua kuna zamani, kwa sababu kulikuwa teknolojia haijapanuka, kwa hiyo watu walikuwa hawajui pia umuhimu wa chombo cha habari, lakini tukajenga urafiki, tukawa marafiki. Niwe nataka story nitapata kila, yani kwa hiyo mpaka leo mimi na yeye ni marafiki wazuri sana.
Okay, Demelda, pia kuna story ya Wema alikuja kuvamia ofisini kwenu. Ile ilisemekana kwamba sijui ulimwandika mwandikaji, wengine wakasema kwamba alipanga, na ile story ilikuwaje?
Ile story niliandika, kuna kitu nikiandika ye na anti, nafikiri nilitoa kistory ye na anti. Naandika ye na anti sio fanya uchafu kitu kama hicho. Lakini baadaye nikawa nimetoa story front page ilikuwa ya Diamond amevaa wigi. Ikamkasirisha kwa sababu kipindi kile Diamond na Wema walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo naye akaumia kwa nini nimemwandika Diamond. Kwa hiyo ndo akaja ofisini pale. Kaja pale akawa kwa nia ya kunifata na nini na viatu, lakini mwisho siku, sababu unajua kuna mtu mwingine anafikiria Imelda ameniandika leo hivi, lakini rafiki yangu mzuri anaandika vizuri kwenye matukio yangu mazuri. Lakini kuna wakati mwingine Imelda yuko kazini, anafanya kazi ni kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo anaona nimemkoromea kwa sababu ya hasira. Basi alipofanya pale fujo, baadaye nikamkuta pale reception, akamwambia Imelda tunywe juice, maisha yaendelee. Basi ikawa hivyo, kaenjoy maisha, lakini alikasirika mwisho wa siku. Lakini anafikia Imelda mbona anakuja, tunafanya hivi tunafanya hivi, maisha yakaendelea, tukawa marafiki. Kwa hiyo huwa anakasirika, baadaye tunakuwa sawa baada ya wiki. Kwa hiyo ni maisha. Kwa hiyo ikabidi atambue Imelda anafanya kazi, ikitokea kwenye uhalisia wa kitu ataweka wazi, lakini mbona Imelda aniandiki mara kwa mara, nikifanya hivi kitu lazima niandike. Basi ilikuwa ndio hivyo, na mwisho
Wasanii zamani walikuwa hawapendi kuandikwa kabisa, tofauti na sasa hivi. Kuna msanii ambaye ulimwandika maybe mkakaa kwa muda mrefu sana akakuchukia kutokana na ulimwandika?
oh yawe wengi. Na unaweza ukamaliza hata mtu ulikuwa tunamaliza hata mwaka akusemeshi mwaka umeandika. Kuna siku nishawahi kumwandika Uwoya kitu akanichunia, tukifika niongeleshi, yani aongei na mimi. Basi najitahidi, na kwa sababu naona natakiwa nimueleweshe kwamba niko kazini na nini, lakini mtu amenuna, basi amenuna, yani aongei na mimi, kasirika kweli, yani hamna hamna hamna. Sasa mwisho wa siku nikamfuata sehemu, nikamwambia tunafanya kazi, wewe ni mtu mzuri, kwa sababu pia Uwoya mimi wakati anaanza nakumbuka nimemwandika mwenyewe, nimemfuata kwa yani ni mtu ambaye yani ni mmoja ambaye pia nimejaribu kuwa naye bega kwa bega kutoka safari yake ya sanaa. Kwa hiyo mtu ukimfuata mtu lakini anarudi sasa, kweli Imelda mbona ameniandika, amefanya hivi, hii ni kazi. Basi kwa hiyo tulimaliza tofauti, maisha yakaendelea.
Kuna kitu kimoja niliwahi kukisikia kwamba kipindi hicho mnaandika ilikuwa unaweza hata kumlipa msanii ili upate picha zake uweze kutoa kwenye peji ya gazeti. Ni kweli? Na labda wewe ulishawahi kufanya hivyo?
Unajua zamani ilikuwa tofauti na sasa hivi kama ilivyo tofauti. Msanii atakupigia simu, njoo kuna interview 1 2 uje unifanyie. Lakini zamani ilikuwa kwa sababu ulikuwa habari tunaitafuta kwa shida sana. Na ndio maana ulikuta magazeti ya udako watu walikuwa wanayapenda kuyasoma kwa sababu vitu vyenyewe vilikuwa ni adimu kuvipata. Sasa hivi tofauti, Instagram akifungua huyu huyu. Lakini ulikuwa unaenda mtu msanii mwenyewe ndo anakuambia nataka unifanyie interview, nataka unipe hela. Nipe hela nifanyie interview. Sasa kwa sababu nao unataka kufanya, yaani sasa hapo mnaingia kama makubaliano ya biashara. Wewe unaenda kuuza, yaani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mnakubaliana kiasi fulani hivyo unafanya. Lakini ilikuwa ni kama sasa, yani kwa sababu kwanza ukumbuke msanii alikuwa ni kitu fulani hivi ambacho hata mtu kumuona ni adimu. Sasa hivi msanii akifungua kwenye Instagram wanamuona, Facebook wanamuona, lakini zamani ulikuwa huwezi kumuona popote zaidi tu gazeti litakalotoka Ijumaa, labda Jumatatu ndio nitaona habari yake. Na yani habari yote ambayo itakuwa imeandikwa ataitaka aisome kwa sababu hajamzoea, hamuoni kila mara kama inavyoonekana. Sasa zaidi atamuona kwenye mchezo, kwenye TV ile kipindi sio cha ITV cha ngapi wanaonyesha, basi ndio imeisha.
Kipindi hiko wakati mnaanza ni kwamba alikuwa nasikia kwenye magazeti ilikuwa mnalipwa kwa story. Yaani ukiandika story unalipwa. Ni kweli?
Ndio kuna kitu kinaitwa correspondent. Na mpaka leo kipo, sio kwamba hakipo. Unaandika unalipwa kwa story, lakini baada ya muda ni kama vile mtu unataka uende sehemu unapikwa. Je, umefudhu kuingia kwenye ajira? Ukiingia kwenye ajira unaingia kwenye kawaida, lakini correspondent ni mfumo ambao upo, sio hapa tu, hata mpaka nje za nje. Unalipwa kile ambacho umekizalisha au story ambayo umeiandika.
Demelda, ghafla tukakuona umetoka kwenye magazeti tukakuona kwenye Global Online. Safari ya kutoka huku kwenda huku ilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa na, yani hata nilipokuwa nimeenda Global mwanzo kabisa nilikuwa nawaza kama nikifika, yani kuwa natamani sana mambo ya utangazaji. Na hata mkurugenzi wangu anajua kabisa Imelda alikuwa anatamani sana kutangaza. Lakini pia nilipoingia kwenye magazeti nikajifunza misingi, vitu vingi zaidi. Yani pale kwa kama chuo. Yani magazeti yamenifanya nikawa imara. Hata kama sijafanya vitu vingi mazoea kwenye kutangaza, lakini ule uzoefu wa miaka yote umenifanya sana niwe najiamini, naweza nikaenda kwa mtu yoyote, nikafanya nao mahojiano hivyo hivyo, kwa sababu pia kwenye kutangaza kuna utofauti kidogo, lakini kama unajua misingi ya uandishi wa habari kama mwandishi wa kuandika kwenye magazeti, kwenye kutangaza ni vitu vidogo tunataka kuvirekebisha ili uende sawa.
Ulishawahi kutangaza pia kwenye radio?
Labda kwenye redio yetu ya Global Radio.
Umeshatangaza.
Haya, nimeshatangaza.
Sawa. Kwa historia hii fupi tokea ulivyoanza mpaka ulipofika. Lakini juzi kupitia kwenye mitandao ya kijamii Wema aliposti kwamba anapenda kupigwa hususan kwenye mahusiano, akachambua vile ambavyo alichambua, bila shaka uliona. Na wewe ukaposti ukasema hii picha uliipiga wewe miaka kadhaa iliyopita na ukaandika vile ambavyo ilikuwa. Hebu tuwekee wazi sasa, tufafanulie history ile siku ambayo ni kweli picha ulipiga wewe na ilikuwa wapi na situation ilikuwaje?
Kweli nimeona hicho kitu kimesambaa, lakini kuna wengine wamekichukulia tofauti nilivyoandika, lakini nilichotaka tu kukielezea kile kitu, kwa sababu hata kipindi kile ni miaka 10 imepita, lakini ilikuwa ni story ambayo ilitrend, na sio ilitrend kwa sababu tulikuwa kuna magazeti sana sana, alafu kipindi kile kuna kitu kinaitwa BBM, ulikuwa unaweza kwenda kucomment, kushare ukiwa na BlackBerry tu, na BlackBerry ilikuwa na watu wachache, lakini wasomaji wa gazeti wa mitaani ndio ikawa gumzo. Yani unakuta kabisa ki group, yani jamaa umeona Wema kwenye gazeti amepigwa. Kwa hiyo ni story ambayo pia ilitrend sana, lakini ilikuwa sio kwenye mitandao, ilikuwa ni kwenye gazeti pamoja na wale wenye simu zile za BlackBerry. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na appointment ya kufanya interview na Wema, na nakumbuka Wema alikuwa ni rafiki sana mkubwa wa Jackie Pentezel. Wakaniambia Imelda uko wapi? Nikamwambia mimi nipo ofisini. Na uzuri kwa huyo Joan salon alipokuwa sio mbali na ofisini tulipokuwepo sisi Bamaga, ni nyuma, ilikuwa nyuma ya Hongera Bar. Kienda tu mbele kidogo kwa Joan alikuwa anaweka kucha nyusi. Akatuambia njoo sisi tuko hapa kwa Joan. Kwa hiyo pale nikatembea tu mimi nikakuta pale. Lakini akambia Imelda yeye, nikamwambia, akasema nataka natengeneza kucha zangu. Na ndio maana tulikuwa sisi vizuri, nimesema ngoja nikae hapa nikuite uje hapa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, nikamwambia mbona huku kuna wekundu, na alikuwa ameweka wigi akawa kama amefunika hivi.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia bwana baby alinipiga jana. Ambaye sasa kipindi kile ilikuwa ni Diamond na yeye, na ndio walikuwa kwenye mapenzi yale ya ukweli, yani ndo walikuwa wana kiki. Basi nikamwambia he, mimi mwenyewe nikashtuka. Kwa nini sasa nikawa hivyo, kama kwa nini kupiga? Akasema Diamond mimi kwa kweli. Na Diamond akinipiga, alikuwa pende mwenyewe, alikuwa hapendi kumuita Diamond, alikuwa anapenda kumuita Nasibu. Nasibu akinipiga yani najisikia vizuri. Nikamuuliza najisikia raha kwa nini? Akasema yani akinipigaga kama hivi mwenyewe amenipiga hapa ni analia muda wote. Nikamuuliza sababu ya kukupiga nini? Akasema alikuwa tu message haielewelewi akanipiga. Kwa hiyo ni maana ni mapigano ya kiwivu hivi. Nika sasa kwa hiyo unaenjoy? Akaniambia Diamond mimi nina enjoy kwa sababu mwenyewe napenda, kwa sababu Diamond mwenyewe amenipiga hivi anaumia, analia muda wote. Hebu sikia, akanisikilizisha voice kipicho na nilikuwa nimeanza kufanya kazi WhatsApp zilikuwa imeanza anza. Akasikilizisha voice, analia hapa ananibembeleza. Basi hivyo mimi napenda. Basi tukacheka, nikasema basi hii kwangu mimi leo ni story. Maana
Diamond alikuwa analia kwenye voice note. Au maneno gani alikuwa unayasikia kwenye voice note?
no, sina mwambia nisamee hasira, baby hasira. Hivi unaona mimi si unajua mimi yani kama hivi mtu nakupenda, yani sipendi kuona labda kuna kitu tofauti kwenye simu yako. Yani ilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Sasa vile mwenzako yeye alikuwa anapenda. Yaani vile kapigwa yani ile alama. Yaani nafikiri Diamond alinipiga kibao na Wema sana ngozi yake ilikuwa ni soft na didi kikatokezea. Sasa tukio pale pale dada yake naye, kwa sababu kwenye BBM Wema alijipiga, yani ile picha tuvo nafikiri alimtumia dada yake kwanza, mara kwanza akajipiga tu nafikiri picha yake ya kawaida akamtumia. Dada yake akawa anagomba kwa nini hivi, yani kwa nini amekupiga dada yake wa Marekani? Pale pale akamjia dada Suna, mimi kwa kweli nimepigwa, ndio kanipiga, nimeenjoy na enjoy na ninapenda, yani napenda.
Na wewe ukapiga picha yako ile.
Mimi nikachukua kikamera changu tap nikapiga, nikaondoka zangu na story ofisini nikaiandika, lakini ilikuwa ni kwamba wamepigana. Lakini baada yani tukatoka kama wiki moja, sikio tukaenda tena tukakuta wenyewe wako wote mapenzi ya kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi yao namna ile, lakini sio kwamba sidhani kama walikuwa wanapigana kila mara. Alikuwa hawapigani kila mara, ila tu ile mara moja yeye mwenyewe anawapenda hizo kwamba watagombana kidogo, lakini Diamond atakuwa anakuja anambembeleza kama mpenzi wake, hata kama katika ugomvi wa kawaida. Kwa hiyo alikuwa Wema ana enjoy, unajua kila mtu ana enjoy, kila mtu ana enjoy mapenzi kivyake vyake. Yaani mwingine ana mapenzi ya mtu wake, labda akamuonea wivu sana, akamvunjia simu. Mwingine anavunjia simu kila siku anapenda. Vunjia simu ananunuliwa, ndio ilivyokuwa.
Labda Wema alishawahi kukudokeza kwamba labda alishawahi kupigwa mara ngapi na Diamond au ilikuwa ndo mara ya kwanza hii?
Sasa kwanza Wema alikuwa anasema wakati Diamond alipiga ambaye, unajua baby mimi sipendi kukupiga kabisa, na unajua mimi sina mkono wa kupiga, lakini wewe unanilazimisha nikupige. Unaona sasa nimekupiga hapa, nimekuumiza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Wema nasi ndio alikuwa anavienjoy.
Kwa hiyo Wema alikuwa anapenda kipigo.
Yaani alikuwa anapenda, lakini sasa kama Diamond alikuwa na mkono, ila naona tu kwa Wema ile mapenzi yalizidi.
Sawa. Kwenye mitandao watu wakachukulia tofauti. Hata Mange aliposti akasema kwamba yeye ni msanii mkubwa, ameongea vitu ambavyo havistahiki, kwamba anahamasisha watu wapigwe kwenye mahusiano. Na Wema akakomenti kwa masikitiko akasema lakini hajamaanisha hivyo, anamaanisha kwamba kupigwa kwenye mapenzi na mpenzi wako like ile kidogo. Labda na wewe binafsi kwa upande wako hapo unaizungumziaje hii?
Aha, kwanza unajua Mange na Wema ni mtu na mdogo wake, mimi ninavyojua ni nafikiri Mange ni ndo aliyemuibua Wema. Kwa hiyo wale ni mtu na dada yake kabisa, wanajuana wale, yani hivyo. Kwa hiyo kama akiona Mange kitu akielewi kwa Wema anaki na Wema unaona kama hivyo, lakini baadaye ni mtu na mdogo wake, na mara nyingi naona kama Mange huwa anasimama sana kwa Wema kwa vitu hivi. Kwa hiyo nafikiri pale kutokuelewa kidogo ni hivi, ni kwamba nahisi Wema alikuwa anamaanisha hivi. Yaani kuna sio kama kwa vile kupigwa mpaka unatolewa meno, unapigwa, yani ana enjoy kwa maana kwamba vile napigwa afu baadaye nabembelezwa. Lakini kupigwa kule sio kutolewa meno, kutolewa ngeu na nini. Yaani kile kibao, maana mwingine ana mkono mbaya, yani akikufanya tu kibao umevimba. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ile picha ina miaka mingapi mpaka leo tumeiona tena imeibuka?
Ile picha ina miaka 10, maana yake mimi nilipiga 2011.
Sawa. Demelda, tukiwa tunamalizia kwenye maisha ya nje sasa. Imelda Mtema ambaye tunamuona ameolewa, ana watoto wangapi? Katika kazi yako hii ya uandishi, kipi ambacho unajivunia ukiachana na umaarufu? Labda una majumba, una magari kutokana na hii kazi? Tuanzie kwenye mahusiano.
Kwa mahusiano mimi ni mke, ni mke na watoto wawili, ni mke wa mtu, na niko kwenye ndoa muda mrefu sana na miaka zaidi ya 15 na familia yangu kabisa na mume wangu. Kwa hiyo pamoja na yote ni mama wa familia na ni mke wa mtu kabisa.
Unachojivunia kwamba tokea miaka 21 ya uandishi wa habari najivunia hiki nimekivuna. Nini unachojivunia?
Ni vingi sana kwa kweli. Mimi kujivunia, najivunia vitu vingi sana. Kwanza najivunia kujuana na watu wengi sana. Najivunia pia kuwa mimi chachu na ni mtu ambaye nimewainua wasanii wengi sana. Ingawaje unajua sio lazima ufanye kitu alafu watu wakurudishie, lakini wasanii wengi, master wengi wa Bongo Movie nimeitumia kalamu yangu kuwaweka hapo walipo. Wenyewe wanajua na wanatambua. Kwa hiyo ni kama mimi nimekuwa kama wanasema stuli. Yani unakuwa ile stuli ile unakaa mtu anakukanyagia naenda, lakini ni vizuri kwa sababu unajua mimi nimefanya mtu mmoja kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na najivunia pia kuna uhusiano mzuri sana hata hao mastaa tunaoandika, lakini bado na uhusiano nao mzuri, wananiheshimu. Nikitaka kitu wananipa, yani kwamba nataka interview Daimelda, kwa sababu pia wanaona pia na ile aibu ya ukongwe wangu, lakini pia wakati mwingine wanahisi kwamba Daimelda mbona alikuwa ndo mtu ambaye alitusimamia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anakupa ushirikiano, hicho ni kikubwa, najivunia mpaka leo.
Sawa, Daimelda, tasnia sasa hivi ya habari imekuwa vijana wengi wamechipukia, wapo wanafanya hii kazi. Unahisi utofauti wa vijana wa sasa hivi na nyinyi ambapo mmeanza ni wapi? Au unatamani kuambia vipi vijana ambao tunachipukia kwenye hii kazi na tunavyovifanya ili tukae sawa? Hapa tunakosea kidogo, mngefanya hivi ili muende sawa.
Aha, okay. Na unajua kwenye hii kazi, kwanza kwenye hii kazi inahitaji sana uwe makini, nikimaanisha kwamba unahitaji uwe makini kwa kile ambacho chochote utakachokitoa kiende kwa tuseme adhira ambayo unataka kuifanya. Ni maana kama ni msikilizaji, kama ni mtazamaji, kama msomaji ambaye unampelekea, uwe makini, lakini pia unatakiwa utende haki. Haki, wewe umefanya kitu fulani, umefanya kitu, yani viende sawa. Hata ukileta habari yako iwe ina mizani, isiwe nyingine mzani mwingine umepinda, mzani umepinda. Lakini pia tunatakiwa tujaribu kufata sheria na kubeba. Unajua zamani ni utofauti, yani ukitaka kujua waandishi wa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yani vitu viwili tofauti. Wakati mwingine mtu unatoka unaenda kutafuta habari, unapata habari, lakini sasa hivi inawezekana hata mwingine mwandishi anaenda kupata habari, yani hawezi kutoka hapo mpaka apate hela. Unaona, lakini sasa sisi tulikuwa si tofauti kabisa. Kwenda kufanya kazi, yani shida yako ufanye kazi yako, upeleke ofisini, mambo yameenda. Na bado tulikuwa tuna zile unazingatia maadili ya uandishi wa habari, nini kinataka.
Daimelda ni nguli na ni mkongwe kwenye tasnia. Labda kwa sasa hivi vijana ambao unaona wanafanya vizuri kwenye karia hii ya utangazaji na unaona kabisa yes, madogo kama watazidi kufanya kazi kwa bidii basi kuna sehemu watafika. Ni nani na nani?
Ehe, sawa. Hapo kwanza kabisa, kwanza sio kwa sababu unanioji, lakini nishai kutumia message sio zaidi ya mara moja, na nikakwambia Saleh, ninapenda unachokifanya na ukiendelea vizuri hivyo unavyofanya basi utatisha. Wa kwanza unatangaza vizuri sana, na kukubali. Lakini wa pili narudi kwetu nyumbani Global, na kuna watu ambao pia nawakubali sana. Kuna mkaka mmoja anaitwa Gabi. Kwa kweli Gabi Mtanzania anatangaza vizuri sana. Lakini pia tukija kwenye kwingine, mimi na Wasafi sasa. Wasafi kuna Mchaga OG. Yani huyo nampenda. Lakini pia ukija Dizim nampenda mdada yule Dini. Dini anajitahidi sana. Anajitahidi sana. Mimi nilimuona alipokuwa anaanza kiukweli. Ameanza kwa hivyo, lakini mwisho wa siku amekuwa ni mtangazaji mzuri sana. Alafu kwenye Bongo 5 kuna mkaka anampendaga anaitwa Yasini. Yasini ni nimesema hivyo kwa sababu naye ameanza muda mrefu sana. Hadi yani yule ameanza muda, amekomaa mpaka amekuja kuwa mtangazaji mzuri sana. Na mwisho napenda kuna mtangazaji anachipukia, na nilishai kumwambia kwamba yani mara nyingi nafuatilia interview zake kwa sababu ametoka mkoani, lakini anajua kupenya, yani anapenya, unamkuta ambapo watangazaji wakubwa hawezi kumwafikia wale watu, yeye anawafikia. Kama mzaa, japokuwa hajaanza kusikika, anaitwa Kisabela, yuko kwenye online moja inaitwa Madola TV. I say yule dada Nasema baada ya miaka 2 atakuwa ni mtangazaji mzuri sana. Kwenye nani, kwenye miradi yayo ana Vido. Vido kwa kweli nampongeza sana. Alafu kuna kaka yupo Da 24 anaitwa Arun Tambwe. Hao watu bwana, kama watu hawajawahi kuwasikiliza leo watafute interview zao alafu watakuja kunishukuru.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako Imelda. Alikuwa ni mwandishi wa habari nguli maarufu sana Imelda Mtema, sio jina geni, bila shaka utakuwa unalifahamu kama unakuwa unafuatilia sana. Hii ni Bona TV, mimi ndio Saleh Classic. Next time.